Na mthamini wa manispaa Bwana Einhard Chidaga. Watumishi hao wamegundulika katika mashauri hayo kwa makosa kama ifuatavyo. Moja, mradi wa uwekezaji wa Oysterbay Villa ambao manispaa ina mkataba na mwekezaji, ambapo mwekezaji aliamua kujenga katika viwanja vya halmashauri na manispaa ilipaswa kupata shilingi milioni 900 kwa mwaka tangu utekelezaji huu uwekezaji huo ukamilike, lakini kutokana na mgogoro wa kimkataba mapato hayo hayajawahi kulipwa, hivyo kupoteza kiasi cha shilingi bilioni 4.5. Mpaka sasa mradi ulikamilika tangu 2011 katika viwanja vyote viwili, kiwanja namba 277 na kiwanja namba 322, ambapo uwekezaji katika viwanja hivyo kuna nyumba apartments 44 na kiwanja kinachofuatia nyumba apartment 24, jumla kuwa na vyumba 68, ambapo Kinondoni tunakuwa na vyumba na ni apartment 17, lakini mwekezaji anakuwa na apartment 51. Kwa katika apartment 17 tangu 2011 Kinondoni hatujawahi kuzitumia kwa kupata fursa ya kuweka wapangaji ili kupata kiasi cha fedha kinachotakiwa kupatikana kwenye jengo lile kwa shilingi milioni 900. Milioni 900 tangu 2011.